Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi. Karibu na karibu vyema kweli kweli dimbani, ili tujuzane taarifa zile ambazo tulikuwa tunazimisi kweli kweli. Sasa hivi tunakwenda kubisha odi pale Jangwani baada ya kujua wapinzani wake ni akina nani kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Na sasa tunakwenda kukujuza ratiba rasmi, Yanga anacheza tarehe ngapi na ataanzia ugenini ama nyumbani? Ndicho ambacho tumekuandalia mimi pamoja naye Steven Mapunda. Cha kufanya, ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usielelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bati zetu hazipauki rangi wala zishiki kutu, na ndiyo maana tunakupa waranti ya muda mrefu, miaka 10. Mapunda Steven, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri.
Afya yako ni njema?
Mungu ni mwema kila wakati.
Ndiyo, yes, kila wakati Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema na hii ndiyo asili yake.
Ndiyo asili yake.
Eh, eh.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, lakini tunaendelea kusema kwamba Mungu wetu ni mwema, na Mungu wetu Bwana hajawahi kutuacha kwenye nyakati zote.
Ndio, ndio. Kabisa. Mfalme Daudi anasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Yeah, sitaogopa mabaya.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Bwana watazamaji, ni wakati mzuri wa kuwapa ratiba ya Young Africans kwenye mechi zake, na nikujuze pia anaanzia wapi Young Africans.
Mm.
Karibu ungana nasi sako kwa bako, ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile.
Mm.
Sasa ratiba imeshatoka, lakini pia anaanza wapi imeshatoka, na tunakujuza rasmi
Mm. Ndio,
rasmi kundi B.
ndio.
Young Africans atakwenda kuanza Benjamin Mkapa.
Anaanzia nyumbani huyo.
Young Africans anaanzia Benjamin Mkapa, na yeye Young Africans atachagua kati ya tarehe 21 ama tarehe 22 mwezi huu
Mm. Nyumbani. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Novemba.
Novemba wa 11.
Mm. Mm.
Unanipata vizuri eh?
Ndio.
Mwezi huu huu Yanga anachagua acheze tarehe 21 ama 22, ni Benjamin Mkapa dhidi ya FAR Rabat.
Mm. Mm. Ndio.
AS FAR Rabat.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unanipata uzuri eh?
Ndio, ndio.
FAR Rabat hii inatokea Morocco.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kitendawili cha Yanga anaanzia wapi kimechaguliwa kwamba Yanga ataanzia Benjamin Mkapa tarehe 21 ama 22, atachagua mwenyewe, lakini pia ataanza na nani?
Mm. Ndio. Ndio nyumbani. Mm. Ndio. Mm.
Kitendawili hiko kimeteguliwa, ataanza na FAR Rabat ya kutokea pale Morocco.
Mm. Na FAR Rabat nchini Morocco. Ya, nchini Morocco.
Na mchezo wa pili Yanga atasafiri,
Ndio.
atakwenda Algeria, na mchezo huu Yanga atacheza na JS Kabylie.
Algeria. Ya. Mm. Kabylie. Of course.
Na huu mchezo sasa wenyeji JS Kabylie watachagua kati ya tarehe 28 ama tarehe 29.
Ndio. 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 Mm.
Ndizo tarehe ambazo CAF wamefanyeje, wameziweka.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyeji hapa JS Kabylie mwezi wa 11 tarehe 28 ama 29 atachagua siku inayomfaa, atacheza na Yanga.
Ya. Mm. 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 Mm.
Hii itakuwa ni wiki moja baada ya Yanga kucheza mchezo wa nyumbani dhidi ya FAR Rabat.
Mm. Baada ya kucheza mechi ya kwanza, of course. Ndio.
Sasa baada ya hapo Young Africans atasafiri tena,
Ndio. Mm. Mm.
unanipata vizuri eh?
Ndio.
Atasafiri tena kuelekea Misri, na hapa sasa atakaa takribani mwezi mzima.
Ndio. Ah. Yeah, kwa mafarao. Ndio. Mm. Ndio.
Unanipata uzuri eh?
Na kupata uzuri mno.
Hii inatarajiwa kuchezwa tarehe 23 au 24 mwezi wa kwanza, itakuwa 2026.
Ndio. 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 Mm. Kabisa. Swadakta.
Unanipata vizuri eh?
Na kupata uzuri mno.
Mwezi wa kwanza Yanga anacheza mchezo wake wa tatu dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Ndio.
Baada
Ndio.
ya hapo Al Ahly anatakiwa asafiri kumfuata Young Africans Dar es Salaam Tanzania.
Ndio. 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 Wamalizane, wakubwa wamalizane.
Yani walimfuata kule wakaupiga, alafu watakuja kumaliza Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Hapa itakuwa ni mwezi mmoja baadaye, kwa maana ya mwezi wa pili sasa mwaka 2026 tarehe 6 au 7, Young Africans atachagua tarehe pendwa hapo, kitapigwa Benjamin Mkapa.
Ndio. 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 Ndio.
Itakuwa ni tarehe 30 ama 31 ya mwezi huo huo wa kwanza.
Ndio. Januari ya.
Unanipata uzuri eh?
Na kupata uzuri mno.
Kwa baada ya wiki moja watamaliza huu mchezo.
Ndio.
Baada ya hapo sasa FAR Rabat atamwambia Yanga njoo huku. Yanga atakwenda kwa FAR Rabat.
Morocco.
Sasa hapa ndio itakuwa mwezi unaofuata, kwa maana mwezi wa pili, kata tarehe 6 au tarehe 7, Yanga na FAR Rabat.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezo wa mwisho utapigwa kati tarehe 13 au tarehe 14.
Ndio.
Yanga atamaliza Benjamin Mkapa.
Ndio.
Yanga atamaliza Benjamin Mkapa na JS Kabylie.
Benjamin Mkapa dhidi ya Algeria. Yeah.
Kwa maana wa Algeria hawa watawafata Young Africans. Hiyo ndio ratiba ya Yanga, itaanzia mwezi huu wa 11 itaisha mwezi wa pili mwakani.
Ndio. Of course.
Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Tunasema all the best Young Africans.
Of course, of course, of course. Yeah.
Ratiba hii sasa, Steven Mapunda, jinsi ambavyo ilivyo, Yanga ataanzia Benjamin Mkapa, atamalizia Benjamin Mkapa.
Of course nikiangalia ratiba hii ina ratiba ya kimfanano ya kimipango kama ratiba iliyomalizika ya msimu ulioisha.
Okay. Yes.
Tutakumbuka kwamba kuna wapinzani MC Alger walikuja hapa kucheza dhidi ya Yanga.
Yeah.
Yanga walihitaji kuweza kupata goli moja la ziada na kuondoka na alama tatu ili waweze kutinga hatua ya robo fainali, ikashindikana, na hao walikuwa wa Algeria.
Yes. Ndio. Ya robo finali kabisa.
Kwa hiyo ni ratiba ya kimfanano kwamba msimu uliomalizika ambao Yanga walishindwa kwenda robo fainali, na ndio ratiba ambayo itakuja kumalizika ya msimu unao huu wa sasa ambao tuliokuwa nao, wanamaliza na Algeria wale wale.
Yeah. Okay.
Lakini safari hiyo imebadilika, mpinzani amekuwa ni JS Kabylie. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mfanano wa staili kama hiyo.
Yes.
Lakini pia ratiba hii pia nitarejea pia misimu miwili nyuma ambayo Yanga anaishia hatua ya robo fainali. Goli la Aziz Ki linakataliwa, Mamelodi anakwenda hatua ya nusu fainali.
Kabisa.
Ule msimu ukiangalia Yanga alikuwa kundi moja pamoja na Al Ahly, lakini pia alikuwa kundi moja na CR Belouizdad. CR Belouizdad alikuwa kutoka nchini Algeria. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Na ambapo Algeria alipata matokeo ya goli 3-0. Alipokuja Benjamin Mkapa alifungwa goli 4-0, ambazo ni goli ambazo zilitengeneza hatima ya Yanga kwenda hatua ya robo fainali.
Ndio.
Kwa hiyo hatima ya Yanga inabebwa mara ya mbili na Algeria. Hii ni mara ya tatu hatima ya Yanga inabebwa na Algeria.
Algeria.
Kwa hiyo ukiangalia misimu hii mitatu ambayo imekuja ina mahusiano ya kiushindani kati ya Yanga ya Tanzania dhidi ya taifa la Algeria, ambapo kwa mara ya kwanza hatima yao ilibebwa na CR Belouizdad, waliweza kwenda hatua ya robo fainali.
Algeria.
Hatima ya pili ilibebwa na MC Alger, alikuwa kisiki Yanga kwenda robo fainali. Hatua hii ya tatu inabebwa na nani?
JS Kabylie.
JS Kabylie, ambayo hii sasa wao wataamua kwamba waweze kwenda hatua ya robo fainali ama la.
Ya robo finali ama vipi?
Lakini pia hii itategemea na Yanga the way watakavyocheza karata zao katika mechi hizi, mechi tano za mwanzo, watakuwa na pointi kiasi gani, watakuwa na idadi ya mabao kiasi gani ya kufunga, watakuwa na idadi ya mabao kiasi gani ya kuruhusu kufungwa, kwa sababu inaweza ikafika kipindi sasa ukawa wanaangalia head to head, wataangalia magoli uliofunga, wataangalia pointi ambazo umeweza kuzikusanya.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo hatima pia inabebwa na Algeria.
Okay. Okay.
Lakini pia Waalgeria hawa hawa pia wanafanania pia na Yanga ile ya kimafanikio ambayo mwaka 2022 2023 Yanga anafika fainali anacheza na USM Alger kutoka pale pale Algeria.
Yes. Kabisa. Algeria.
Walitoka hapa alishinda 2-1, wakaenda Algeria wakatoka 1-0, Yanga akiwa bingwa, akiwa ameshinda. Lakini USM Alger anachukua ubingwa kwa faida ya goli la ugenini, lakini kwenye aggregate walikuwa 2-2. Hii ni hatima pia nyingine ambayo Yanga ilibebwa kwa nchi ya Algeria ambapo walikosa ubingwa.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika safari ya kimafanikio ya Yanga ina mahusiano ya moja kwa moja na nchi ya Algeria, yani Tanzania to Algeria.
Yeah. Algeria.
Kwa hiyo wanasema kwamba what goes around comes around.
Algeria. Come on, alone.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimejienda alafu kinaweza kukijirudia.
Yes. Nime yeah.
Kwa hiyo ule ubaya ambao umeweza kufanyika au unaweza kumfanyia mtu mwingine pia unaweza ukafanyaje ukakurudia pia vile vile.
Ukakurejea.
Kwa hiyo historia naona kama kwa upande wa Yanga inakwenda kujirudia katika hizo scenario ambazo tumeweza kuzizungumzia kwa misimu mitatu hadi msimu wa nne ambao Yanga anacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, hatima ilikuwa imebebwa na wa Algeria.
Yeah. Okay.
Lakini nikiangalia katika hii ratiba ambayo imeweza kutoka, tunaiona Yanga inaanza nyumbani dhidi ya Morocco, FAR Rabat wanaanzia hapa nyumbani, ambapo ukiangalia katika makundi sijawahi kuona Yanga ikiwa kwenye kundi moja na timu kutoka nchini Morocco, hususan katika CAF Champions League.
Yes. Okay. CAF Champions League.
Kwa hiyo hii ni experience mpya ambayo Yanga wanakwenda kuexperience kwenye kushindana na timu kutoka Morocco akiwa katika kundi moja.
Kundi moja.
Kwa hii nasema kwamba wacha story iweze kujijengea kuanzia hapo, na ndio maana hatujapata cha kuzungumza kuhusiana na taifa la Morocco na taifa la Tanzania, hususan timu ya Yanga.
Yes. Yeah.
Lakini ishawahi kujitokeza kwa Wydad Athletic, ishawahi kujitokeza kwa Raja Casablanca kwa upande wa Simba Sports Club.
Ndio. Yeah.
Umeona Wydad alishakuwa kundi moja na Simba Sports Club, Raja Casablanca alishakuwa kundi moja pamoja na Simba Sports Club, lakini haijawahi kutokea kwa Yanga kuweza kutafuta hatima dhidi ya timu kutokea Morocco.
Sports Club, yeah.
Kwa hii ni historia ambayo inakwenda kujitengenezea. Lakini kitu kizuri ambacho Yanga anakwenda kuanza nacho ni anakwenda kuanzia nyumbani. Sasa hii historia inakwenda kufanania na msimu uliomalizika ambao Yanga alishatoa makundi. Mechi ya kwanza alianzia nyumbani dhidi ya nani? Dhidi ya Al Hilal. Al Hilal Omdurman kama unakumbuka, aliruhusu magoli mawili nyumbani, alifungwa magoli mawili nyumbani.
Yes.
Alafu baada ya hapo alisafiri kwenda Algeria. Na ukiangalia scenario hiyo pia mwaka huu pia inafanana hivyo hivyo. Anaanzia nyumbani, mechi ya pili anakwenda kucheza nchini Algeria.
Algeria.
Mwanzoni alikuwa amecheza na Al Hilal, alipotoka hapa akaenda kucheza na MC Alger. Hapa anapoteza goli mbili, anakwenda ugenini, anakwenda kupoteza kwa goli tatu dhidi ya MC Alger.
Alger.
Safari hii anaanza na FAR Rabat ambaye akicheza hapa nyumbani, matokeo atakayopata hapa itabidi asafiri kwenda nchini Algeria kwenda kucheza na JS Kabylie. Kwa hiyo ina maana kwamba ni historia ambayo kwa upande wa Yanga ni vitu ambavyo vina mahusiano. Anaanzia Tanzania, destination ya pili ni kwenda nchini wapi? Algeria.
Algeria.
Kwa hiyo hii inabidi Yanga sasa ajiangalie. Msimu uliomalizika alipata advantage ya kuanzia nyumbani, lakini alishindwa kuitumia vizuri hii home advantage ya alipocheza hapa nyumbani, aliweza kupoteza dhidi ya Al Hilal. Lakini pia alikuwa amepossess mpira kwa kiwango kikubwa zaidi, alipiga mashuti mengi zaidi. Nikimkumbuka kaka yangu Ramadhani Mbwaduke anakwambia Yanga wanapiga mashuti 14 yanayolenga lango, hakuna goli hata moja.
Yes.
Wakati wa Al Hilal wanapiga mashuti matano yanalenga goli, mawili yanakuwa magoli.
Mashuti matano yanalenga goli, yanakuwa magoli.
Umeona vizuri hapo? Kwa hiyo ina maana makosa waliyofanya last season wasije wakarudia safari hii, yasije akajirudia hata kidogo, kwa sababu anaanzia nyumbani alafu anakwenda nchini Algeria.
Yes. Yeah.
Lakini pia ukiangalia safari yao, destination yake, wakitoka Algeria wanakwenda nchini Misri kwenda kucheza na mshindani ambaye amekuwa na historia kubwa katika CAF Champions League.
Yeah. Ndio.
Amelibeba kombe hili mara 12, amecheza fainali ya kombe hili mara 17. Kwa hiyo katika mara 17 ambayo amecheza fainali ni mara 5 tu alitoka akiwa kapa, lakini mara 12 aliweza kuwa bingwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona katika viwango vya ufanisi ameweza kufika fainali na kuweza kuchukua kwa asilimia zaidi ya 70, yupo juu ya asilimia 70 kuweza anapofika fainali kuweza kulichukua kombe. Lakini pia anapofika hatua ya robo fainali ana asilimia zaidi ya 80 kufika fainali. Na huyu sasa wanakwenda kukutana naye wakiwa nyumbani kwao, ambao ukiangalia kwamba sasa hapa advantage ni kwamba anakuja kuipata, anaanzia nyumbani kwake, anakuja kumalizia Benjamin Mkapa.
Lakini ule msimu ambao Yanga anafuzu kwenda hatua ya robo fainali akiwa na Al Hilal, kilichotokea kwamba yeye alianza na Al Hilal, Al Ahly akiwa hapa nyumbani, ni Al Ahly alianzia naye hapa nyumbani. Nyumbani wakatoka sare ya goli 1-1.
Yes.
Percy Tau anawatanguliza, baadaye Pacome Peodo Zouzoua anasawazisha, wanatoka hapa 1-1.
Pacome Peodo Zouzoua.
Alafu mechi ya mwisho wanakwenda kucheza away, wanapoteza kwa goli 1-0, lakini wakati huo wakiwa tayari wameshafanyaje?
Yeah. Wameshafuzu hatua inayofuata.
Wameshafuzu. Lakini safari hii imekuwa tofauti kidogo, wanacheza katikati ya hatima kwamba anacheza mechi mbili, baada hapo mechi ya tatu anakwenda kucheza naye mechi ya nne. Wakati anaanza naye mechi ya nne anabaki na mechi mbili kama sehemu ya yeye kuweza kujilinda, kwamba akishacheza naye anakuja kumaliza naye hapa nyumbani, wakati huo ana mechi mbili mkononi, akiwa yeye akitegemea aje kucheza
Yeah. Yeah. Aende kucheza na FAR Rabat ugenini, alafu ajamalize nyumbani na JS Kabylie.
na FAR Rabat kule na JS Kabylie. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa staili hiyo upande wa Young African mimi naiona kama atachanga vizuri karata zake, bado historia inambeba, ina mahusiano, lakini pia tayari ameshajifunza, kwa sababu hii michuano mara nyingi sana kwa hizi takwimu mara nyingi huwa zinajibeba zenyewe kulingana na aina ya kikosi ulichokuwa nacho, benchi la ufundi uliokuwa nalo, lakini pia na experience uliokuwa nayo. Ukiangalia Yanga ina experience tayari, imeshafuzu mara tatu mfululizo hatua ya makundi.
Yeah.
Kwa tayari ile wanasema acceleration ability kwa Yanga imekuwa ya hali ya juu. Ukiangalia pia hata ile winning spirit ya Yanga imekuwa ya hali ya juu, na hata ile fairness katika bara la Afrika kwa upande wa Yanga imekuwa ya hali ya juu.
Hali ya juu.
Watu wanaichukulia Yanga kwamba si timu ya kawaida, kwa sababu ukiangalia imekuwa ya 9 kwa ubora, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Ipo katika top 10 ukiangalia katika 5 year ranking ilikuwa 12, lakini kwa sasa latest wanasema current form kwa sasa imekuwa ya 9. Kwa hiyo imeingia katika top 10. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo tayari imeanza kuwa na fear katika bara la Afrika. Mimi naiona ratiba hii kwa upande wa Yanga kama watachanga karata zao vizuri, mimi naiona ikiwa inawafavor zaidi upande wa Young Africa, kwa maana ya kwamba wanaanzia nyumbani wanakuja kumalizia nyumbani.
Yes.
Kwa mimi nikiangalia Yanga naiona tayari ina pointi 6 za mwanzo na mwishoni. Kama mechi ya kwanza atapata alama 3 na mechi ya kumalizia atapata alama 3, lakini je, vipi anapokuja Ahly hapa nyumbani, je atapata alama 3?
Kukutana na Ahly
Kama akipata alama 3, maana yake azipata alama 3 za moto ambazo ni 9, ambazo ni alama 3 za moto.
9.
Kwa hiyo hapo kwa mujibu wa kuchanga karata kwamba ina maana kwamba ana uwezo kutafuta alama 1 tu au ina alama 10 kujihakikishia kusonga hatua inayofuata.
Bwana hatari kweli kweli. Hivyo ndivyo Young Africans ratiba yake inaanzia mwezi huu wa 11 na kutamatika mwakani mwezi wa pili. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza hapa Steven mwana wa Mapunda. Nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality. Tunahitaji bati nzuri, bati ambazo zenye ubora, hazishiki kutu, lakini unataka bati ambazo unauza bei ya kitonga, alafu ni imara, hazipauki. Basi nipigie kupitia nambari ya simu ya 0782055044. Narejea tena, nambari ya simu ni 0782055044, au piga simu nambari ambayo unapata kuiona kwenye hiyo squeeze bar hapo, ama hiyo tangazo linalopita kutokea Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo haijawahi kutokea. Nyuma ya kamera yuko Mwamba Damiani, lakini wengi hupenda kumwita Babuchi ama ukipenda mwite baba mdogo. Mambo ni mazito kweli kweli. Mapunda Steven yeye amezungumza mengi na mazuri. Hatuna la ziada, iliyosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila.